Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Ndugu zangu wapendwa sana katika Kristo, kama nilivyoalika katika utangulizi wangu kwamba leo kama kanisa tunasherehekea au tunafanya sikukuu ya familia takatifu, yaani familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Lakini pia katika adhimisho hili niliwaalika kuwaombea hawa ndugu zetu Damiani na Judith ambao wametimiza miaka 25 ya ndoa. Wameupiga mwingi, kisema cha Waswahili wa siku hizi. Na hivyo wapendwa, katika tafakari basi ya neno la Mungu niliwaalika tuongozwe na wazo hili kwamba si vema huyo mtu awe peke yake. Wapendwa familia ya Mungu, ndugu zetu hawa wametimiza miaka 25, si michache kwa kweli. Na hivyo wamepata nafasi sasa ya kuweza sasa kuwakumbusha nini maana na umaana wa ndoa au umaana wa maisha haya ya ndoa ambao wameyaishi. Na hivyo ndoa ni agano ambalo kwalo mwanamume na mwanamke kwa hiari yao huunda jumuiya kwa maisha yote. Na hivyo agano hili ni kwa ajili yao na kwa ajili ya kuzaa na kulea watoto, linalofungwa baina ya wabatizwa, nalo limeinuliwa na Kristo katika hadhi au katika hali ile ya sakramenti. Haya tunayasoma katika Katekisimu Kubwa ya Kanisa Katoliki namba 1601. Hivyo wanandoa ambao tunawasherekea leo, basi waliweka agano hilo miaka 25 iliyopita. Katika somo la kwanza tumemsikia Mungu ambaye baada ya kumuumba mwanadamu anaona si vema mtu huyo awe peke yake, na hivyo Mungu anatuonyesha dhahiri kwamba kitu cha kwanza ambacho ni kibaya katika maisha ni swala zima la kuishi maisha ya upweke. Na hivyo anawaalika sasa au anatualika sisi na kuona kwamba si vema kila mtu basi awe peke yake, awe mpweke mpweke. Na hivyo basi Mungu anavyosema atamfanyia Adamu msaidizi. Hapa Mungu hamaanishi kwamba atamfanyia mtumwa au atamfanyia mfanyakazi, bali atamfanyia mtu ambaye ataambatana naye katika kazi zake za kila siku, na hivyo basi kuacha nafasi ya mtu kutokuwa mpweke. Na ndiyo maana mwanamume sasa atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Hivyo ndivyo somo la kwanza ambalo linaelezea mpango mzima wa Mungu juu ya maisha ya ndoa. Na katika Injili tumemsikia Bwana wetu Yesu Kristo akiulizwa swali na Mafarisayo kwamba je, ni halali mtu kumwacha mkewe? Na Yesu hajibu kwa kukurupuka, anaweka swali juu ya swali kwamba anawauliza Musa aliwaamuru nini? Na wanajibu Musa alitoa ruhusa ya kutoa talaka. Anatoa sababu kwa nini Musa aliwapa sasa uhuru wa kutoa talaka. Hii ilikuwa ni kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao. Lakini Yesu haishii hapo, anarejesha mpango mzima wa Mungu wa maisha haya ya ndoa. Na hapo sasa anasema kwamba mwanaume na mwanamke ambao Mungu alikusudia kuwaumba wote kwamba wawe mwili mmoja, na si mwili mmoja tu. Anamalizia kwamba alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Na hivyo basi hii inadhihirisha sasa Maisha ya ndoa ni maisha matakatifu sana, lakini pia ni maisha imara na yana thamani machoni pa Mungu. Katika somo la kwanza na Injili tunapata sifa kuu mbili za ndoa. Sifa ya kwanza ni umoja na sifa ya pili ni kuto kuvunjika. Na hivyo ndiyo ndoa Katoliki ilivyo, kwamba mkishafunga ndoa mnakuwa mwili mmoja, yani mnakuwa kiumbe kimoja, lakini pia mnakuwa hilo agano ambalo mnaliweka ni la milele, haliwezi kuvunjika. Na hivyo mjue ninyi ambao bado mnajipanga panga, mnasema mnachunguzana chunguzana, basi mkishafunga ni umoja kwa kwenda mbele, si kwa kurudi nyuma, sawa? Lakini pia ni kuto kuvunjika kwa ndoa hiyo. Na hivyo wapendwa, leo Kristo anapokazia utakatifu wa maisha haya ya ndoa, lakini pia tunaposherekea sherehe hii ya wajubilanti wetu ambao wametimiza miaka 25, lakini pia tunapoadhimisha sherehe sasa ya familia takatifu, tuige sifa za mume mwema ambazo ndizo sifa za Mtakatifu Yosefu. Sifa ya kwanza ya Mtakatifu Yosefu, alikuwa ni mcha Mungu. Hivyo baba wa familia anapaswa kuwa mcha Mungu, na hivyo anabidi awaelekeze watoto pamoja na mama kwamba umuhimu wa kumcha Mungu katika maisha ya kila siku. Lakini pia mume mwema ni yule ambaye anaiongoza familia yake kwa upendo, na tena anampenda mke wake kama nafsi yake. Si swala rahisi wapendwa, kumpenda mtu kama unavyojipenda wewe. Hivyo tunahitaji neema za Mungu ili tuweze kulitimiza hilo. Lakini pia sifa ya baba mwema ni kuihudumia familia yake. Siku hizi kuna wimbi kubwa sana la wakina baba kutekeleza familia na kukimbia. Hivyo tambua fika kwamba unakimbia wajibu wako wa kuitunza hiyo familia, na ukitimiza wajibu huo utampendeza Mungu, lakini pia utawapendeza wana wanadamu ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Sifa nyingine ya mume mwema ambayo ndiyo sifa ya Mtakatifu Yosefu, kwamba anamheshimu mkewe. Kuheshimiana wapendwa, kama tulivyosikia katika somo la pili, upendo huvumilia, upendo huheshimu, upendo hauhusudu. Hivyo tunaalikwa basi sisi wakina baba tuwaheshimu wake zetu, muwaheshimu wake zenu. Na sifa ya mwisho ya baba ni kuhani wa familia. Ni kuhani wa familia. Labda niwaulize wapendwa, nini tunamaanisha kwamba tunavyosema baba ni kuhani wa familia? Watoto siku zote huwa wanasema ukweli. Na hivyo nikiwauliza watoto hapa ni mara ngapi baba anaongoza sala nyumbani, mtashangaa. Au niwaulize? Niwaulize? Niwaache? Niwaulize? Ni mara ngapi baba wa familia anaongoza sala katika familia? Ni mara ngapi? Hivyo ni changamoto wapendwa. Na hivyo basi kanisa linampenda baba mwenye uwezo wa kusema, chagueni hivi leo hii ni nani ambaye mtamtumikia, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kisoma kitabu kile cha Yoshua sura ya 24 aya ya 15. Na hivyo basi baba ni msingi wa imani katika familia, hilo mlitambue. Nimesema sana juu ya baba. Twende sasa sifa za mama bora, sifa za mama mwema, tukiongozwa na maneno ya kitabu cha Mithali sura ile ya 14 aya ya kwanza yasemayo, mwanamke mwenye hekima huijenga nyumba yake, bali mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake.
Na hivyo basi, sifa ya kwanza ya mama mwema ni hii hapa: si mtu wa kulalamika wala kunung'unika. Sawa kina mama, eh? Mke mwema ana sifa hii ya kuto kulalamika wala kunung'unika. Lakini pia sifa ya pili ni mwenye kiasi, ambaye hana madai mengi. Kwa sababu ukiwa na madai mengi unataka huyu bwana akaibe ili aje kutimizia madai yako. Hivyo mama bora, mama mwema anaalikwa kuwa na sifa hii ya kiasi. Sio kudai tu kila kitu. Wewe unataka wigi, kesho unataka nini? Tupunguze yale madai, na hivyo utakuwa mke mwema. Sifa ya tatu ya mke mwema, anamheshimu mmewe, na hivyo anakuwa anatekeleza yale ambayo anaambiwa na mumewe. Lakini pia mke mwema humtii Mungu katika vipengele vyote vya maisha. Hivyo heshima ile isiishie kwa mmeo tu, bali iende zaidi mpaka kwa Mungu. Na hivyo basi tukiweza kumtii Mungu lakini pia kamtii mume wako huyo, basi utapata thawabu, utakuwa mwenye furaha. Lakini sifa nyingine ya mama bora, mama bora hajisifu kwamba anamtawala mmewe, sawa, au kujiona yeye basi anamzidi mume wake. Sasa hivi kuna wimbi hili la wakina mama wanawaita single mothers, yani kwamba wamama ambao wana watoto lakini wanaishi peke yao. Hivyo hilo linawatia kiburi wakina mama, lakini Mungu hakukusudia hilo. Sawa wapendwa, Mungu hakukusudia hilo. Hivyo tuache kujivuna, tuache kujisifu wapendwa wakina mama, si kama mnanisikia. Lakini pia sifa nyingine ya mama bora, mama bora si mvivu, sawa eh? Ni mwanamke shupavu, mwanamke ambaye anaipigania familia yake. Hivyo kama wewe ni mvivu, ujue wewe si mama bora, sawa eh? Acha uvivu, piga kazi, tunza familia yako. Lakini pia sifa ya mwisho ya mama bora basi inajirudia kwamba anamcha Mungu na hivyo anamweka Mungu katika nafasi ya kwanza. Basi wapendwa, kama tulivyozisikia sifa za pande zote mbili, basi tujiulize, eh? Tuanze na Damian na Damas pamoja na mkewe Judith, kwamba hivi hizo sifa zote mnazo kweli au kuna sehemu zimepelea pelea hivi? Sio kwa hawa tu, tunakuja na ninyi pia. Wapendwa, haiwezekani kuwa na sifa hizi zote, lakini tunasema kwamba mzani basi ubalansi, sawa? Mama akiwa na hii, we baba ukiwa na hii, mzani unakuwa uko sawa. Sawa, haiwezekani kuwa na, lakini pia inawezekana. Niseme tu kwamba haiwezekani, inawezekana. Huo ni kwa upande wa wale ambao wameshafunga ndoa. Haya, twende kwa upande wa wale ambao bado wanasema wanachunguzana. Kwa sababu watu siku hizi hawafungi ndoa. Mtu anasema hana wito wa upadre, hana wito wa utawa, hana wito wa ndoa. Yuko wapi kwa hiyo? Yuko wapi? Kama wewe huna wito wa upadre, huna wito wa utawa, huna wito wa ndoa, uko wapi? Utakatifu utaupatia wapi? Kwa sababu wito mkuu zaidi ni ule wito wa kutafuta utakatifu. Na huo wito wa utakatifu tunautafuta katika upadre, katika utawa na katika ndoa. Sasa nyie mko wapi ambao mjafunga ndoa na bado mnaishiishi tu, eh? Uchumba sugu tunamaanisha hapo. Mtu mmekaa miaka 5, miaka 10, miaka 20, jubilei miaka 25, hola hamna ndoa. Mnafurahia kuishi katika dhambi. Mnachunguzana nini? Mnachunguza nini cha msingi?
Sio kama pesa tu. Chunguzeni sifa hizi. Sifa nimewaambia leo, siri nimewafungulia leo. Kama ulikuwa unachunguza mali nini, ujue imekula kwako. Chunguza sifa njema mama yangu, chunguza sifa njema baba yangu. Haya mambo mengine ambayo yanaleta vionjo vionjo, hela, mali, mashamba, nini, hayo ni ya ziada wapendwa. Lakini chunguza hizo sifa ambazo nimewaambia. Hivyo basi katika maisha sasa sisi tunajifunza nini sisi sote hapa? Na hizo na haya ambayo naenda kuyasema sasa ndizo tunu ambazo familia takatifu inaziishi, familia ya Yesu, Maria na Yosefu. Tunu ya kwanza ni maisha ya sala. Hivyo wapendwa, tambueni katika maisha yetu yatupasa kuwa watu wa sala, na kupitia sala sisi tunaongea na Mungu. Damian na mkeo na mke wako, mjikite katika sala. Miaka 25 ni mingi katika jicho la kibinadamu, lakini ni michache sana katika jicho la Mungu. Hivyo bila sala hamwezi mkaendelea. Na tujue kabisa maisha ni safari, hasa ya maisha ya ndoa. Na kama safari tunapita barabarani wapendwa. Wangapi hawajawahi kuiona lami? Wangapi hawajawahi kuiona lami? Hakuna. Hivyo maisha ni safari, tunapita katika barabara. Na hivyo sasa kwenye barabara hizo tuna taa za barabarani. Unajua hizo taa zinaitwaje katika ndoa? Zinaitwa chuki. Sawa? Hivyo chuki zipo katika ndoa. Hizo ndio taa za barabarani. Lakini pia kuna kona kona nyingi ambazo ndio majaribu haya ambayo mnayapitia katika maisha yenu ya ndoa. Lakini pia kuna vidhibiti mwendo sasa. Unajua vidhibiti mwendo vinaitwaje? Hao ni maadui sasa wa ndoa. Maadui wa umoja na maadui wa kutokuvunjika kwa ndoa, ambao sasa maadui hao wa kwanza ni talaka. Wametimiza miaka 25, hatutegemei kwamba watakuja kupeana talaka, na wala hatuombei wapate talaka. Lakini na ninyi ambao mnaishi katika ndoa, hamjatimiza miaka 25, mna miaka miwili, mna miaka mitatu, mna miaka mingapi? Sawa? Au mmeshavusha 25, tukumbuke kabisa adui wa kwanza wa ndoa ni talaka. Na hivyo talaka haina nafasi katika maisha yetu sisi wa Kristo, katika ndoa zetu hizi za Kikatoliki. Lakini pia adui wa pili ni kukosa uaminifu, michepuko. Hii. Wapendwa, mnaharibu umoja wa ndoa. Mkishafunga ndoa mnakuwa kitu kimoja. Unapomwingiza mtu wa tatu unaharibu ule umoja wa ndoa, na hivyo ndoa itakosa thamani. Ndio maana watu hata hawatamani basi kuishi au kuingia katika ndoa kwa sababu ya mifano mibovu iliyopo katika wale ambao wamefanya nini? Wamefunga ndoa. Hivyo basi sisi au ninyi ambao mmekwisha funga ndoa, msiwe mifano au msiwe kikwazo cha wengine kutokufunga nini? Ndoa. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu ni mitara. Mitara mnaifahamu eh? Yaani unaona mwana mama hatoshi, basi unasema basi nataka niongeze mwingine. Hapana wapendwa. Na hiyo inasababishwa na tamaa tamaa mbaya. Mugabe mnamfahamu eh? Rais wa Zimbabwe si Mugabe mnamfahamu? Eh? Mnamsikia? Siku moja alishawahi kusema hivi, kama wewe ni mwanandoa, sawa? Kama wewe ni nani na una matamanio sana au maelekeo sana ya kupenda wanafunzi, sawa? Basi mshonee mke wako uniform, uwe unamtazama, sawa? Tunaweza tukachukua katika lengo la utani, lakini inatufundisha kitu fulani. Kama mlivyokuwa mmechukuana mwanzoni, pendaneni, onesheni ule upendo, timizianeni haja zenu, lakini pia msichokane wapendwa. Kuchokana ni dalili mbaya.
Na hivyo basi tunapoendelea katika safari hiyo, safari yetu hii ya maisha haya ya ndoa, basi kuna miteremko pia mikali ambayo ndiyo maneno ya watu. Kuna watu hawakosi jambo la kusema. Ukifunga ndoa watasema, usipofunga watasema, ukibaki vivi watasema. Hao wapo tu. Hivyo basi tuwapuuzie tu, kwa sababu kila mtu amepewa mdomo wake, sawa? Na hivyo ana haki ya kusema kile ambacho anataka kukisema kulingana na uhuru wake. Lakini pia kuna milima ya kuchokana. Na hivyo wapendwa, ndio maana nimewasisitiza katika maisha yenu ya ndoa muwe watu wa sala. Mkiwa watu wa sala, hizi changamoto ambazo zipo katika ndoa zitapungua wapendwa. Na hiyo ndiyo tunu ya familia takatifu. Familia takatifu ilikusanyika kwa pamoja, ilikuwa inakwenda Yerusalemu kusali kwa pamoja. Lakini siku hizi baba mlango huku, mama mlango huku, watoto wanabaki wanalinda nyumba. Mnawarithisha nini watoto? Kama mnakuja kanisani, njooni wote mje. Mungu asipoulinda mji, waulindao wanafanya nini? Wanakesha bure. Hivyo unasema unalinda si mali za nyumbani nini, lakini Mungu akiamua kuzichukua, hata kama wapo walinzi hapo, hawezi. Anachukua. Hivyo basi mkusanyane, mfanye watoto wenu wapende kanisa, wapende kusali. Na hivyo sasa baba akiwa na moyo wa sala, mama akiwa na moyo wa sala, vile vile watoto watakuwa na moyo wa sala. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo familia takatifu inatufundisha ni maisha ya upendo. Na hivyo sisi kama Wakristo tunaalikwa kupendana, na sio tu kupendana kwa maneno, tupendane kwa vitendo. Ningeweza hapa nikamuuliza baba yangu hapa, mimi napenda kumuita mwenyekiti. Hivi pale mlipokuwa mnatafutana tafutana, kale ka upendo kale mpaka sasa hivi bado kanachoma hivyo hivyo. Bado kanachoma hivyo hivyo moyoni. Basi kama kanaendelea kuchoma hivyo hivyo, muendelee katika moyo huo huo. Upendo uwake. Na kama kuna upendo kwa kweli, hata sura zitaonekana. Kama mnavyoona leo, kale ka upendo kasikia kwanza kufunga ndoa miaka 25 iliyopita, kalikuwa kana wakawaka, na leo sasa kama kalikuwa kanasinzia sinzia, leo sasa kameamshwa. Umeona? Na ndio maana mnaona wamependeza, mnaona wanang'aa. Na ninyi basi msio ambao mjafunga ndoa, igeni mfano, mpendeze na ninyi hata siku moja kama hawa. Hilo ni jambo la pili ambalo tunafundishwa leo na familia takatifu kwamba tupendane. Jambo la mwisho ambalo familia takatifu linatufundisha, katika familia takatifu tunafahamu kabisa kwamba Yesu Kristo ndiye anazaliwa katika familia hiyo. Na hivyo Yesu Kristo ni Mungu kweli na mtu kweli. Na mtu kweli. Sasa kama familia ya Mungu, sawa? Familia ya nani? Ya Mungu inamcha Mungu. Sembuse sisi binadamu. Kwa nini hatutaki kumcha Mungu? Ni wangapi wakienda hotelini au ni wangapi wakienda kwenye madhehebu mengine wanasimama katika msimamo wao, hata kupiga ishara ya msalaba? Au ndio ile unapiga ishara ya msalaba, unaangalia huku, unaangalia huku, unasema ananiona. Alafu mbaya zaidi unabadilisha na mkono, unaweka mkono wa kushoto, alafu unagusa na tumboni hapo, unasema tayari nimesali hapo. Kumcha Mungu. Na kumcha Mungu ndio chanzo cha hekima, wapendwa. Tusipomcha Mungu, hekima tutaitoa wapi? Hakuna. Yaani tutabaki hivyo hivyo kalagaba. Hivi hivi. Hivyo leo tunaalikwa wapendwa kumcha Mungu. Kama familia takatifu ilikuwa inaunganika pamoja, inakwenda mbali kusali Yerusalemu. Kwa pamoja inaenda kumcha Mungu, wakati Mungu yupo ndani katika familia yao. Hebu tazama, hivi hamuoni kama ni jambo la ajabu? Lakini sisi kanisani kilomita hata 10 hazifiki.
Unasema mbali bana, kwanza cha toerasi. Mmezoea nini? Basi wapendwa, katika sikukuu ya familia ya Mungu, tumuombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie neema ili basi tuweze kuyaishi maisha haya hapa duniani vyema, ili Mungu aendelee kutukuzwa mbinguni na sisi wanadamu tupate kutakatifuzwa. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.